Tumeteseka, tumeteseka, tumeteswa mpaka kesi ya 810,000 nauziwa nyumba yangu baba, nisaidie, nisaidie baba.
Umeenda kwenye bango lipi?
Mwanangu, sisi ni wahanga wa SACCOS. Tuko kwenye hili jengo lako.
Ndio.
Tumedhulumiwa.
Hawa usipate shaka. Watu wa SACCOS mko wapi?
Tuna miaka 10.
Mkurugenzi SACCOS baba, tulikuwa hapa hapa mkoani.
Ngoja ni watafute wanaohusika na SACCOS niwaite hapa.
Mkurugenzi SACCOS tulikuwa hapa hapa mkoani baba.
Mrajisi yuko pale.
Sasa hivi mmewasikia wakina mama? Receiver ilete huko. Hawa?
Hawa mama walikuja ofisini tukaweza kuwasaidia, lakini kesi ikaenda mahakamani.
Hatuna shida na simu, sina trakiwa. Sina shida. Tumelala kuanzia saa 11.
Boy, boy, kaa basi kama ushuti.
Jimmy ni gari receiver hiyo uone.
Walienda Dodoma.
Kaa ushuti basi, kaa
Kama shuti nini?
Mwana
Ngoja.
Mimi na shida zangu sasa unaangalia kushuti.
Walivyoenda mahakamani wakarudishwa mshughulikie nyinyi.
Wewe unaangalia ajira yako. Mimi nimedhulumiwa, sina wazazi hata mmoja.
Tangu lini mmerudishiwa?
Tulia, nyamaza basi, nyamaza.
Wamekufa wote.
Mwezi wa 6 mwaka jana. Wa 9 mwaka jana.
Ndio mheshimiwa.
Kwa mpaka leo hii bado mnashughulikia?
Hatujapewa feedback yoyote.
Linashughulikiwaje? Ngoja, mahakama ilirudisha kwenu kwamba nyinyi watu wa ushirika mfanye nini? Mshughulikie. Tangu mwaka jana.
Mimi mzee, mbona unanivuta see? Kazi kwani mimi sifanyi kazi ndugu yangu? Vipi ase? Wewe unazuzia, wewe unatakaje kwani?
Mnashughulikia muda gani?
Aniache basi ndugu yangu ase. Mimi ni wenyewe sina wazazi ndugu yangu. Au wewe njoo mbele basi. Wewe njoo mbele. Wewe njoo mbele basi.
Wamesema mpaka wiki ijayo watakuwa
Basi ndio umenitoa. Nani anafanya? Wewe unafanya kazi gani unaniondoa? Mimi sina wazazi hata mmoja. Wewe unaniambia eti muondoe huyu. Nisikilize. Shika basi hii nyaraka wewe nisaidie. Nisaidie basi ndugu yangu. Nisaidie basi. Mbona uninyanyasa ndugu yangu?
Karoga, usiingie ndani sana.
Hata uninyanyasa bana see. Wewe umeajiriwa na serikali.
Wewe sikiliza basi.
Yupi huyo?
Sikiliza basi wewe.
Simu imechukuliwa.
Haya mama.
Watu 85 tunaoteseka mpaka sasa hivi kuna wenzetu wameshakufa wakaacha.
Na mimi sasa nasikilizwa, ameniambia njoo mbele.
Walienda mahakamani, kesi zilipita mahakamani tangu 2019 mpaka 2023 ndio tuliweza kufanikiwa, kesi ikaisha mahakamani.
Sasa swali moja. Kesi ilishatoa mahakamani.
Ndio
Ikabaki kwenye
wakuu wa SACCOS.
utawala.